I pray for more of your power in Jesus' name. I want to pray that you're going to use him like never before this day. Open our understanding, Jehovah, so that we may receive your holy word that you have prepared for us. We pray for him, Jehovah, that you are going to use him as a vessel that has found favor even in your sight. We give you the praise and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Over to Elder Karen. Karibu.
Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ilikuwa ni vyema kwa wakati wake kuwa nitumike kama chombo mbele yake. Wakati ninahudumu, hata mimi nitajihudumia, sio nyinyi peke yenu, hata mimi nitajihudumia. And I'll be here shortly. So let's just focus and hear what the Lord is telling us. This year we are in a year of pursuing and to recover. You know, when you pursue, you pursue something that which you don't have. Bwana asifiwe. You pursue something that which you don't have. Na nikianza na kupeana example, sisi ni wazazi, tuko na watoto wenye wanaenda shuleni, na watoto wetu wakiwa wadogo tunawalazimisha kuenda shuleni. They must go by force. Hata kama hataki kuenda unamchapa ndiye afanye nini? Aende shuleni. Akiwa baby class, aende grade 1 mpaka amalize class 8, aende grade 10, amalize form 4. Hata wa form 4 bado ni mtu mkubwa, but mzazi ako na right kumlazimisha afanye nini? Aende na shuleni. Hata na university bado anaweza maliza form 4, na kama sio mzazi kuingilia kati hawezi enda university. Si ni ukweli? Si ni ukweli? So after university, hapo kwa university saa zingine amefanya certificate ama amefanya diploma. Hapo ndio sasa anaweza amua. Nao anasema nataka kupursue masters. Hello? Are you getting that? Hapo ndio sasa yeye he has the authority. Yeye alone, sio mzazi sasa kumlazimisha ati lazima you go for masters. Yeye mwenyewe atasema mzazi, mimi I feel like I want to go now for masters. Yeye ana make decision yeye mwenyewe to pursue for masters. Why does he or she pursue that masters? Yeye ndiye anajua the benefit of that masters. So when we are told to pursue and to recover, the way that student is pursuing masters to recover knowledge or to recover jobs that which he doesn't have, inamaanisha sisi pia wakati tunaambiwa kama kanisa to pursue and recover all, mimi naweza fikiria nikipursue kutafuta Mungu nitatafuta nini? Gari. Mwingine atasema nitapursue nikitafuta Mungu nitarecover nyumba. It doesn't matter what you want to recover. Bwana asifiwe. It doesn't matter what you want to recover. You yourself, decision is yours, the way that one who is pursuing masters had decided by himself. You yourself, you decide of what you want to pursue this year. Number one, for you to pursue, you must put measures. Kuna vitu lazima uweke for you to pursue that which you want to pursue. Remember I told you, wewe mwenyewe unajua ni nini unataka mwakani. So measures that we want to put, number one, we will surrender our life to God. I decided this year that I'm going to surrender my life to God. For me to pursue that which God put in store for me, I must surrender my life to Him. How will I surrender my life to Jesus or to God? You know how to surrender yourself. You must do that which God wants you to do. You must do what God gave you salvation to do. So when you do that which God wants you to do, Meaning you are surrendering your life to God. And when you are surrendering your life to God, you are pursuing. And from you pursuing through surrendering your life to God, God is going to recover that which you lost. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inaongea na watu wenye wameokoka. Na wakati tuliokoka, inamaanisha tukiambiwa we have to pursue and recover, kuna kitu nilikuwa nayo na iliondoka. Bwana asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nayo, nilifanya nini? Ilipotea. So ndio ninaambiwa kuwa ili nikapate kuipata hiyo kitu iliondoka kwangu, kama ilikuwa ni ile upendo nilikuwa nayo na si ilipotea, ninaambiwa ni surrender my life to God so that that very first love can come back to me. Bwana asifiwe. We see the life of David. David, mnajua story yake. Ukisoma 1 Samuel 38 kuendelea, you know all the story of David. But he decided to surrender his life to God. When David surrendered his life to God, he recovered that which was lost. This year, you know what you lost. Just surrender. The Lord is telling us, surrender yourself to Him. By surrendering yourself to Him, then you will recover that which was lost. Unajua ni nini kilipotea? Kuna wengine walipoteza kazi. Kama ni kazi ulipoteza, what was the root cause ya kupoteza hiyo kazi? Ni wewe mwenyewe unaamua. Jinsi nilisema, yule aliamua pursue masters. You must decide by yourself. Hakuna mtu atakulazimisha. Wakati unapata wokovu, kuna mtu atakuhubiria upate wokovu, atakulea kama mtoto mwenye ananyeshwa maziwa, uendelee kukua, ukue mpaka ufike mtu pahali sasa you can do things by yourself. Unakaa Mkristo mwenye amekomaa. When you surrender yourself, ni Mkristo mwenye amekomaa, sio vitu tudogo tudogo inakufanya unakasirika. When you surrender yourself, hata mimi kama Elder Caleb nikikufanyia kitu kidogo, haufai kutoka atunasema umeniwachia kanisa kwa sababu nilikukwaza. This year we are going to surrender our life before the Lord so that which God put for us in store, we shall recover it. We are going to recover it, whether they like it, whether what. This year, you just surrender yourself to God, you will recover it. Usitege masikio wanasema nini? Ingekuwa mimi ni kutega masikio wanasema nini, hata ni maybe saa zingine singekuwa hapa kwa wokovu. Bwana asifiwe. Ukitega masikio wanasema nini? Watu watakuongea, watafanya nini? But when you surrender yourself before the Lord, it shall come to pass. Bwana asifiwe. Number two, that which you need to pursue and measure you are going to put that we shall intercede to bring victory to our families. Unajua kanisa inaanza na familia. Bwana asifiwe. Kanisa inaanza na familia. Na remember we were told family, me and you, we are the church. Ukiwa kwa familia pale, ukiintercede kwa nyumba yako, you come on prayers, you intercede, God, secure my family. When God secure your family, hakuna pahali shetani atakupata nayo. Just intercede. Kama hujui kuomba, just say, God, I just beg you, secure my family. When your family is secured, then you will have that strength to surrender yourself to God. When you have that strength to surrender yourself to God, you shall pursue and you will recover that the victory that the church needs to have shall come to pass. So intercessors, intercessors, you are called to do something. Haukuitwa ukae chini ama haukuitwa ujiite tu intercessors. I thank God mimi naye sikuitwa kwa hiyo idara.
But naomba Mungu anipatie neema. Anipatie nini? Neema. Kila mtu, you here, you are saved for a purpose. Kuna intercessor, ndio maana yule intercessor saa zingine yeye pia hana neema ya kufanya nini? Kuimba. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hata kusalimia tu mgeni kwa mlango hapo hauna hiyo neema, lakini kuna ushers wamepewa hiyo neema. Akigusa tu mtu anaingia hapa kwa nyumba kama tayari amebarikiwa. Bwana asifiwe. So we are going to intercede for our families. That is the first priority, because the devil anatafuta familia yetu, anatafuta kung'ang'ana na familia yetu, ndiye anajua akipiga familia kanisa imefanya nini? Imeanguka. So we will intercede so that hatapata nini? Nafasi. And by that, the church shall remain strong. When the church is strong, we are going to recover what which was lost. What are those things which was lost? Number one, uponyaji. Uponyaji itapatikana. Uponyaji itapatikana. Bwana asifiwe. So let us intercede this year. Intercessors, stand into gap and do that which God wanted you to do. Another measure that we are going to do after interceding for that family, you know the devil amejua ukishamshinda kwa familia atakutafuta na hata kwa nchi, our nation. Bwana asifiwe. And I thank God we are praying for our nation. Ombea intercessors, intercede for the nation. Juzi mliona kidogo tu hapa, wengine walikuwa ng'ambo ile, hata wewe hukuwa kwa hiyo vita, but unapatikana hata huwezi vuka barabara, huwezi vuka daraja kwa sababu which you don't understand. So when you intercede, peace to prevail within Migori County, all of us are safe. Bwana asifiwe. So we are going to put measures in interceding for our families. We are going to put measures to intercede for our nation and also to intercede for individual life. My personal life. Ndio nimesha intercede for the family, then nimesha intercede for the family, then what of my personal life? Ninaishi namna gani? Bwana asifiwe. My personal life. When you intercede for your personal life, God will help you to recover. To recover. Unajua kuna wengine waliitwa kwa uimbaji na unfortunately ulitoka tu ukaenda uka backseat there. Mungu hakuita urudi ukae pale. When you will be asked that question by God, I call you to serve me in the area of praise and worship. Did you serve me? Utamjibu aje? So this year, check yourself. Intercede for yourself. Come back and do the service of the Lord. We are not serving anybody. We are serving who? We are serving who? When you are called into idara ya praise and worship, please, this year, tafuta uso wa Bwana and come back and serve the Lord. When I intercede for myself, God will give me wisdom on how to handle one another. God will give me wisdom on how to tackle godly issues. When you have that wisdom to tackle godly issues, then you are going to recover all. Because hakuna pahali yule mwenye the enemy will get you. Atakutafuta na hapa atakukosa. Atakutafuta nyumbani amekukosa. Kwa nchi amekukosa. Kwa wewe binafsi atakukosa. Atasurrender. Atasema huyu naye wachana na yeye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God. We are going to intercede. We are going to surrender. Another measure that we are going to put this year, measure number 3, that we must have a transformed mind. How will you engage yourself with the spiritual warfare without having the transformed mind? We have what we call spiritual warfare. If your mind is not transformed, how will you engage in that?
Utapigana naye vita ya kiroho namna gani? Bwana asifiwe. When you are transformed, your mind ikikuwa transformed, then you will know how to handle your brother. Bwana asifiwe. Hallelujah. My mind must be transformed. Unajua, ukiangalia hizi plastics tunakunywa nayo maji hapa. Tukisha kunywa maji, zingine zenye zimetupwa tupa, kuna wale wenye wanazisanya wanatumia kuweka mafuta kuuzia watu. Kuna wenye wanachukua hizo wanapeleka tena kwa wale inapimwa kwa kilo, then it's recycled. Eh? Hello? It is recycled. After it's been recycled, inafanyika tena kuwa kama kazi ingine, inaweza fanya kazi ingine ama inaweza badilishwa tena ikuwe nini? Chuma, chupa tena, si ndio? Inakuwa transformed. So inamaanisha when I have a transformed mind, inamaanisha nilikuwa na mind, but kuna pahali niliwacha na hata mind yangu kidogo, sijafuata yale Mungu anataka nifuate. So this year ninaambiwa nikuwe na transformed mind, then ni focus so that I can recover all. I can recover all. I can recover spiritual life. I can recover healing. Kuna wenye wanaugua. You can recover that healing. Najua ukiambiwa you can recover all, saa zingine maybe wanaangalia material things. Bwana asifiwe. Ndio, hata kuwa na recover material things sio mbaya. Hata mimi natafuta shamba, nataka shamba, hiyo ni material thing, sio mbaya. Kuna wenye wanatafuta sasa, wamepewa hizo vitu, chenye imebaki natafuta uso wa nani? Wa Mungu. So that is why nilianza na kusema wewe na mimi, kila mmoja wetu tunajua ni nini ninataka Mungu anipatie mwaka huu. Last year we were told this was a year of enlargement. Kuna wengine walikuwa enlarged, kuna wengine hawako enlarged. Ama saa zingine you are not keen, maybe you are enlarged in some areas na maybe you don't know. So this year we are going to ask God for His glory to help us recover. Tukienda next year tutasema mimi mwaka huu nimerecover my spiritual life. Mwaka huu nimerecover my healing. Mwaka huu nimerecover kumtumikia Mungu, yani kupatikana kila wakati. Mumeona wengine wametuzwa hapa tuzo kuwa wametumikia Mungu. Unajua, to them maybe they never knew Mungu alikuwa anawamulika. Walikuwa wamejitolea kufanya, lakini Mungu kwa ile kisiri kwake alikuwa anafanya nini? Anawamulika. Akaweka mawazo kwa one of the leaders, akaona kwa kazi mzuri wamefanyikia Mungu, sio yeye amewazawadisha, ni Mungu ndiye amefanya nini? Amewazawadisha. They have already recovered. Hiyo tayari wamerecover. Si amerecover chenye hakuwa nayo. Bwana asifiwe. Kama mmoja hapo na glass na I believe kuna glasses hapo na maybe towels na D na mathermoses. Kama hakuwa nayo kwa nyumba, si amerecover. Ama mnangoja recover ya nini? Wamejitolea, wameifanya. Ndio hiyo, they have started recovering and they are going to recover all. You and me, sisi tumebaki. What are we going to recover? Bwana asifiwe. So may God help us. Mungu atusaidie kabisa, kwa kuwa vile nimesema we are going to have a transformed mind. Kama huko unapatikana katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kazi yake, patikana, transform your mind and anza kupatikana. Kama uko na uwezo huwezi kupatikana, but kuna vile Mungu anaweza kukutumikia, kusupport even the work of the Lord, do it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Another measure that we are going to check this year for me to recover all, I'm going to put on Christ. Putting on Christ. Unajua we do put on clothes, ndio?
See, we put on clothes. Donge unaenda kwa sanduku yako unatafuta ile nguo, like leo Sunday, si ulienda kwa sanduku ama kwa ile hanger ukachagua ile nguo unafanya nini? Unataka kuvaa. You wanted to put it on. Now this year also we must decide and make a decision that we are going to put on Christ. Hapo tutasoma andiko. Hapo tutasoma nini? Andiko. In putting on Christ, we are going to read Romans 13 verses number 8. Kama kuna mtu mwenye amepata, let me read it. Romans 13:8. It says, you should owe nothing to anyone except that you will always owe love to each other. The person who loves others has done all that the law commands. Kenda kwa 9, the law says, you must not commit adultery. You must not commit adultery. You must not murder. You must not murder anyone. You must not steal. You must not want what belongs to someone else. And all these commandments are really only one rule. Love your neighbor the same as you love yourself. Love doesn't hurt others. So loving is the same as obeying the law. When you put the Christ in you, zile vitu nimesoma hapa haitapatikana kwako. That you shall not commit what? Adultery. You shall not steal. You shall not do what? Hizo the don'ts. Tumeambiwa pale kwa Romans 8. The don'ts. This year we are going to check on the don'ts. The don'ts are the things that which God has highlighted unto us for me as a Christian not to do. So when I put on Christ, inafaa nisipatikane na nini? Na dhambi. Dhambi ya kufanya nini? Kusengenya. Dhambi ya kufanya nini? Wizi. Dhambi ya kufanya nini? Kuua. So when you put on Christ this year, meaning you will be not the same as you are. Watu wakikuona wataona nani? Christ. They will see Christ in you because you have decided to put on Christ. When you put on Christ, you will do according to what Christ does. When Christ walks in light, you will walk in light. When Christ walks in love, you will walk in love. Because umeiweka ndani yako. You have put it on Christ. Leo tumevaa nguo za Men of Valor. Ukiniona ukisoma unasema Men of Valor. Because that is what I've put it on. So when you put on Christ, that is what will be seen in you. So when Christ is seen in you, then ni nini itakufanya usirecover? Ni nini itakufanya usirecover? Asifiwe. Put on Christ. Hello? Let's put on Christ. Mwaka huu nimedecide ku put on what? Christ. Nitembee na huyu Mungu mpaka nimwambie, kuna watu kwa Biblia walikuwa Mungu, mimi sitoki hapa mpaka ufanye nini? Unene nami. This is the time unaambia Mungu, this year I must see you. Sio lazima uende kwa maombi ndio uambie Mungu I must see you. No, fanya kazi ya Bwana. Na ukifanya kazi ya Bwana, Mungu atafanya nini? Ataonekana ndani yako. So in putting on Christ, we must do away with the don'ts. Hizo tulifundishwa hata kwa hii Jinsi ya ways, things that we are not supposed to do for us to recover all. Those are the don'ts I'm talking about. Let's just consider and apply the do's. The do's are the things sisi wenyewe tunafaa kufanya. Unafaa kufanya kitu mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akisema wewe uonekane kama mtu mwenye ameokoka, onekana kama mtu mwenye amefanya nini? Ameokoka. Mungu akisema nisisengenye, ninafaa kufanya nini? Nisipatikane kwa usengenyaji. Na hapo ndio imetushika sisi sote. Na wewe kama hujapatikana, thank God. Hapo ndio imepata mpaka siku hizi, mpaka wandugu imepata sisi wandugu. Kitambo walikuwa wanasemanga ni wamama ndio wanafanya nini? Wanasengenya. Basi siku hizi mpaka wandugu wanafanya nini? Wanasengenya. Walikuwa wanasemanga tena ati kwa watu wenye wako kwa saluni, wenye wanafanyanga kwa saluni ati wanafanya nini? Wanasengenya. I thank God siku hizi naonanga clip kwa simu yangu, kwa saluni siku hizi wanaimba worships. Sio wamerecover. Ama nyinyi muonangi hizi vitu? Si mnaonanga kwa saluni siku hizi wakishonana manywele wanaimba the worships hapo kwa saluni, si ndio? Ama hujaona hiyo kwa nini kwa simu yako? I thank God hata kama ifanyiki ukweli, but God is using that clip so that we can transform our mind. Tujue tukiwa kwa saluni siku hizi sio kusengenya, but siku hizi ni kuimba nini? Worships. Another measure that we need to put is that knowing the time. It is the time we need to awake. Tulisomewa hapa maandiko. Awake. This is the time we need to awake. Tena nitapeana another example kwa watoto wetu. Kesho Monday utaona vile wamama wanavurugana na watoto kwa kitanda. Wakitolewa waende wapi? Wanafanya nini? Wanaamushwa. Wanaamushwa. Hiyo iko katika Isaya. Wanaamushwa wafanye nini? Waende shuleni. Because usipomwamusha atafanya nini? Ataendelea na hata kulala na hatapatikana shuleni. Asipopatikana shuleni, that topic that which was meant for that Monday imemweka nje. So when we Christians are being told to awake, checking on the time, vile unaambia yule mtoto wako time imekwisha, amuka, enda shuleni. That is why the Spirit of God is talking to us that we awake. There is no any more time for me to recover. I must awake and do that which God wanted me to do. By awaking is that wakati ulilala utarudi kwa position yako. Nasema muda imeenda, nimekaa chini ya kutosha. This is the time I'm waking up and I want to start serving the Lord. Jana tulikuwa hapa kwa mkutano hii ya crusade, crusade inakuja Migori. Walitafuta ushers, no one. Walitafuta counselors, no one. Walitafuta praise and worship, they at least walikuwa. Thank God for that. Huh? Walipatikana. Lakini do you know what challenged me? Kwa sisi wenye tulipatikana hapa kwa praise and worship, tuliambiwa that we are going to serve God freely. After then tumeweka mkutano ati mimi siwezi imba bila mimi kulipwa. I want you to air this vizuri, my friend. Hii ionekane vizuri. God did not save you to serve him because you need to be paid. Ati lazima uimbe ulipwe pesa 50,000 kuendelea ndio ufanye nini? Ndio umtumikie Mungu. No. Wale wenyewe bado narudi kwa example kwa hawa wadada. Wale walikuwa wakitupikia hapa, kuna pesa wanapewanga, si wanatumia yao. Na Mungu aliwaona. Na Mungu ndiye akakuja akafanya nini?
So when you serve God in that department of praise and worship, Mungu atasababisha mtu atakuja atasema, dada yangu umenibariki na kubariki pia. Lakini when you put conditions that you must pay me is when I serve the Lord, utashtuka Mungu atatumia na hata yule mtoto mdogo, na utabaki hapo ukishangaa, wameniroga, wamenifanya nini? Hiyo sauti Mungu atakunyang'anya. Siku hiyo utaenda kwa platform, ndio umepewa pesa, umeenda kwa platform na unashtuka, unajaribu kutoa sauti haitoki. Unajaribu kutoa mpaka ulete maji ya ndimu upewe ndio isafishe nini, hakuna. Because pesa ulichukua ndio utumikie Mungu. God gave us free, you shall also give free. Tulikuwa kwa test hapa. I thank God for Pastor Menya alikuwa. Wewe tulikuwa kwa test hapa kama praise and worship. Tulikuwa kwa test ile ngumu sana. Mpaka mapastors. Even the pastors. You can't serve God without you paying. How will you recover? Sisi ndio tumezuia uwepo wa Mungu. Mungu ako tayari anataka aachilie uponyaji. How can you be given that power to release the anointing from God to heal someone when you demand for payment for you to serve the Lord? Itawezekanaje? May God help you. May God help me. Unajua kuhubiri ni mzuri na sisi pia tunapatikana tu. Ukipewa platform hubiri, unaweza hubiri, lakini do I do the same thing? Ndio ninahubiri mzuri, but do I do it? Hata wao I believe wangepewa platform ya kuhubiri, wangehubiri against the payment of that service, but do we really apply it? Ama ni kuongea tu? Hapo ndio Mungu ametuona mpaka watu wa dunia wanasema wametudhihaki, wanasema kama hawa ndio wameokoka, heri hiyo huko vifanye nini? That is why nimesema put on Christ. Wacha mtu aone Kristo ndani yako, ndivyo hata na yeye akufuate. Niende nione pale ndugu fulani ama dada fulani anafanya nini, anaomba. We are in the same plot. We don't speak to one another. Sisi ni maadui. Hata ukishangaa kwa crusade akikuona umeshika microphone unaimba, anashangaa kumbe fulani pia ameokoka. Jirani yako, kumbe fulani pia anafanya nini? Ameokoka. Yule yule ni nani? Naona ameokoka. Yes, anaweza kuwa unamjua hivyo na you don't know jana alirudi kwa Mungu. So hapo wewe mwenye pia una judge kama umeokoka, reverse and check yourself. Useme Mungu, kama ni ukweli amekuja kumtumikia Mungu, Mungu afanye nini? Asante. Hallelujah. Another measure. Measures. After putting on Christ, a person who puts on Christ has the following characteristics. I.e., number one, a person who is walking in love. Hapo utapata tu kwa ile Romans niliongea ukiendelea mpaka 14. A person who is mwenye ako na Yesu Kristo ndani yake, you must be a person who walks in love. Number two, he must be a person who walks in light, because light means holiness. Unatembea kwa nuru. Na kutembea kwa nuru hapo wewe mwenyewe unajua. Mimi sijui. Kutembea kwa nuru hapo wewe mwenyewe unafanya nini? Unajua. Walking in light. Because Jesus is light. Are you resembling him? You walk properly. Walking properly sio kutembea properly. Walking properly means there are things of the world that you need to overcome. What are these things? Number one, kuna walevi pale tunawaona nje. Mimi nikiokoka vile ninahubiri, jioni nikionekana pale nje ninakunywa pombe, nitapatikana kuwa niko na Kristo kweli? Hapana.
Leadness, rivalry, kuvurugana moja na mwingine imetujaa. Tunavurugana left and right, rivalry. Tunavurugana mpaka kwa manyumba, tunavurugana na majirani, tunavurugana kanisani, tunavurugana everywhere. Is there Christ in you? Lust of flesh. Hapa ndio imetushika sisi, most of us. Lust of the flesh. Lust of the flesh. Hapo ndio imetushika most of us. Na hapo ndio pahali shetani alijua ndio very best place ya kushika na hata watu wake. Unajua kutenda na hata tendo lile la ndoa ufanye na mtu sio mke wako. Wengine wanafikiria ukifanya na yule mke mwenye sio wako ati ndio umefanya dhambi. Biblia imetuambia na hata kuangalia tu. Bwana asifiwe. Hata kuangalia tu, hiyo umefanya dhambi, uzinzi. So it will be very bad kuwa ati unaenda jehanamu kwa sababu tu ulifanya nini? Uliangalia tu. It will be very bad. Unajua pahali watakuwa na hukumu msherati, na hakuna mwenye mtu Mungu atasema ati huyu sasa alitusi tu mtu tu, alitusi tu mtu. Sasa wacha tumweke kando huyu, hii dhambi yake ni at least inaonekana. Hapana. When you are putting on Christ, dhambi ni dhambi. Mungu akihukumu hata angalia uko na dhambi ndogo ama uko na dhambi kubwa. What belongs to you, you need to be free from sin. Flee from sin. Hata kuwaza tu, nikikuwazia mabaya, sijafanya kile kitendo ya unyama, lakini nimekuwazia mabaya na wewe hujui. Kama ukiniwazia mabaya vile niko hapa nikihubiri na mimi sijui, ujue umetenda dhambi. Na ukitenda dhambi, wewe sio safe mbele ya Mwenyezi Mungu. So when we are going to recover, we are going to pursue that love which was lost. We are going to pursue the respect. We are going to pursue the obedience. We are going to pursue all those things so that we are going to recover. May God help us to recover. Mungu apate hata kurevive kanisa. Uhushio, ile uishio inaitwa aje kwa Kiswahili? Uishio ama nini? Uisho ipatikane kanisa. Kiswahili sio mdomo yetu, lakini don't worry. Ile yani revival to come. That revival we were promised, it should be started immediately. Inafaa na wenye watafanya revival ikuje ni mimi na wewe. Revival itakujaje kama tuko in order? Ile order president alikuwa anasema. Revival itakujaje kama tupendani? Revival itakujaje? How? May God help us. Mungu atusaidie. Mungu anene na wewe mahali upo. Mungu anene na mimi. Jichunguze and start pursuing. Kwa yule mwenye alihubiri kata kwa workers, muliona the ways to go. Alisema zile vitu mtu anafaa kufanya nini ndio ufanye nini ufike huko. So decide and check. Enda ukae chini, narudia, enda ukae chini na kalamu jinsi alivyosema, andika ni mimi nimepatikana upande gani. Then what are the solutions to these problems? Then after putting the solution to this problem, then you do what we call action. You act. Ndio unaweza tambua uziandike chini mpaka ukuje utambue tena the solution, but you don't act. Itabaki tu kwa kitabu. So check onto the solutions. I write them down, check onto the solution, then do what we call acting.
One by one. Kama ni zile zenye zinafaa udeal nayo kwa maombi, start praying. Kama ni zile inafaa uanze kudeal nayo na hata kwa deliverance, enda na hata ufanyiwe deliverance. Sisi hapa tusingefanyiwa ukombozi, hatungepatikana. Kuna wakati tulikuwa tunafanyiwa ukombozi. Sisi tumetoka mbinguni. Hapana. Kuna yale tumepitia, lakini deliverance imetuokoa. So kama ni kile kitu inafaa hata uende through deliverance, enda kaa na mtumishi wa Mungu, mwambie daddy, mimi nimepatikana hapa, naomba mwaka huu nataka ku recover and pray with me so that I can be delivered, so that I can stand up again. Another measure is that this year we are going to walk in grace. Genesis 6, 8 up to 22. Andika Genesis 6, 8 up to 22. It's a story all of us knows about Noah. Nyinyi wote mnajua Noah. Noah found grace in the eyes of the Lord. Na ili Noah apatikane, kwa hiyo wakati huo, wakati wa Noah, do you want to tell me ni Noah ndiye alikuwa wakati huo peke yake? Was there only Noah? Si kulikuwa na hata na wengine? Bwana asifiwe. Na why is it that ni Noah peke yake ndio tunaambiwa hapo Noah found grace? Kwa sababu alijioji, akajiangalia, akaweka kila kitu yake kwa maisha yake sawa na Mwenyezi Mungu. Ndio wakati Mungu na hata aliamua na hata kuachilia zile nini those nini ile gharika, ile maji kukuja, Mungu alimuokoa Noah. Kumuokoa Noah alirecover. Sijui sisi tunataka recover gani? Noah recovered. Kumuokoa kwa sababu wale, unajua God was specific to him. He was giving him directions, instructions, and he was following. So when you are given instruction and you don't follow, hey, maybe tutapatikana na ile gharika. Kupitia hiyo instruction Noah alifuata kutoka kwa Mungu, ilimuokoa na jamii yake yote. Ilimuokoa na jamii yake yote. Bwana asifiwe. Tutahubiri hata stima yenu. Ilimuokoa na jamii yake yote. Just by following instructions. Are you following instructions? Am I as Caleb following instructions? Let me preach for myself. As I as Caleb following instruction? I'm not following instruction. But if I'm not following instruction, what should I do? I should come and repent. Then after repenting, itamaanisha nimerekebisha maisha yangu na Mungu. Sasa atanitumika kama chombo chake iliyokubalika mbele yake. Kupitia kwa repentance yangu inaweza okoa na hata familia yangu. Kupitia kwa repentance yako inaweza kuokoa na familia yako. Kupitia kufollow instruction kwako kwa viongozi ama kwa yule mtu yeyote ambaye amekupatia instruction inaweza kuokoa jinsi Noah alivyookolewa. So this year we are deciding to walk in grace. It is the grace of God. Kama sio neema, kama sio neema, Noah angepatikana, angemalizika kabisa. Mungu alimwambia enda weka mbao futi fulani, tumia msumari inchi fulani, weka hivi, enda tafuta nini, weka hapa. Alienda akafuata one by one kulingana na the instruction of the Lord. This year, hizi vote tumesema hapa, the measures, when we follow them, then we are going to recover all the way Noah recovered. And finally, another measure that we are going to check on is that utasoma kwa 1 Samuel ile nilisema 2:30 verse 8, Isaiah 61 verse number 3, and 1 Samuel 10 to 6.
What does it say? The Spirit will come. Do you know, after doing all the measures, now the Spirit of God will do what? Will come. Sasa atapata dwelling place. Sasa ataangalia pahali sasa anafanya nini? Ana land. So the Spirit will come for you to recover. After doing all these measures, the Spirit of the Lord will come and you will be transformed in all the process. Then Holy Ghost living in you or living in us will help you to overcome the challenges. Kwa sababu sasa uko na ile Roho Mtakatifu, zile challenges sasa zitaonekana kama kitu ndani yako. Nao sasa hautapigana kiflesh, hautapigana kimwili. Ni Roho Mtakatifu ndio sasa yuko ndani yako anakupigania for you to recover all. Atakuwa tu na kwenda kwa mtumishi, kwenda kwa Mungu, anasema Pastor Menya anahitaji hii na hii na hii, muachilie. Anaenda kwa sister wetu hapa, anamwambia anataka hii na hii na hii, muachilie. Anaenda kwa Peter Okelo, unataka nini na nini, anataka hii na hii na hii, muachilie. So when the Spirit dwells in us, then we will walk according to the will of God, and we will be in the Lord, that God Himself will make us to recover that which the carcass ate, that which was lost. Kila kitu tulipoteza mwaka huu, tukiweka zile measures nimeongea, Mungu anaenda kuachilia kile tulipoteza ikapate kurudia. May God help you, may God help me, so that we can achieve that which He made you to get salvation, that which He made me to be saved, so that the kingdom of God and the glory of God shall be seen. May God bless you. Mungu awabariki. Dakika vipi?
Pigie Bwana makofi tunapo thank God. Kwa mtumishi wa Mungu, God bless you. Bwana asifiwe. So we want to pray kulingana na vile mtumishi ametuongoza. We want to pray ya kwamba God will help us. All of us, we are supposed to be intercessors. Bwana asifiwe. All of us. Hakuna watu special. Bwana asifiwe. All of us, we are supposed to be intercessors. Waombezi, watu wa kuomba. Kama unaombea watoto wako, you are an intercessor. Kama unaombea church, you are an intercessor. Kama unaombea, Bwana asifiwe, watu fulani mahali fulani, you are standing in the gap. Bwana asifiwe. So we want to pray kwamba God may give us the spirit of intercession. Roho ya uombezi ikuingilie, ya kwamba vile ametuambia kwamba we want to recover. You cannot recover if you are not going to intercede. Bwana asifiwe. I must intercede for me to recover. Hata David ali-intercede, ali-inquire, na Mungu akamwambia go and I will give you victory. Bwana asifiwe. So hiyo ni mambo ambayo tunaenda kufanya. Namba ingine ameongea kuhusu we need to surrender all, surrender all to God. Everything ambayo inakusumbua, just surrender to God. Bwana asifiwe. Kama ni leo ni wadada wandugu wanaserve, msishangae, huyo ni one of the deacons sasa wanaserve. Bwana asifiwe. Haleluya. So leo ni wanaserve, siku ya wadada. Bwana asifiwe, hamtaona wandugu. Na siku ya Sunday school ni Sunday school, because one of our vision is raising workers. Bwana asifiwe. So you need to surrender all. Ile mambo imekusumbua inakufanya ulali, leo ambia Mungu, I surrender these things to you. Bwana asifiwe. Kama ni shida fulani ya mtoto anakusumbua, mwambie Bwana, I surrender that son to you. Na surrender hiyo kazi kwako. Bwana asifiwe. Hiyo kitu mpatie Mungu na Mungu atashughulika. Usipompatia Mungu, uking'ang'ana utakosa hata usingizi. Praise the Lord. Then jambo lingine ameongea, we need to put on to be transformed. Bwana asifiwe. Iko kwa Romans chapter 12 verse number 2. Anasema ya kwamba be transformed by the renewing, do not be conformed to this world. Bwana asifiwe. Do not be conformed to this world, verse 2. Alafu inasema but be transformed by the renewing of your mind so that you may know the Perfect will of God. Be transformed. Bwana asifiwe. So turuhusu Mungu atubadilishe nia zetu. Tukiwa na nia ya Kristo, Bwana asifiwe, utampendeza Mungu. Nikiwa na nia nzuri, Bwana asifiwe. The same message nimehubiri hata kwa radio about transformation. Bwana asifiwe. Ya, ukifungua radio ama ukifungua YouTube ya kesho utapata the same message. I was talking about transformation. Bwana asifiwe, in our mind. Kwa hivyo mawazo yetu lazima yabadilike. Nikikuona, nikiona dada yangu, ndugu yangu, sina mawazo mabaya naye. Nikiona hawa wapendwa wanakwaya wanaimba, Bwana asifiwe, sina mambo machafu na mtu yeyote because I have a clean mind. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa na evil mind, it means evil things will come. You cannot have a clean mind and evil will come. If you have evil mind, it means evil will come because you have evil mind. But when you have a pure mind, good things will come. Bwana asifiwe. So we need to allow God to transform our mind. The other thing ameongea is about putting on Christ. Vaa Kristo. Usivae Kristo kwa kanisa na ukiwa kwa biashara umetoa Kristo. Bwana asifiwe. Ambie jirani yako, vaa Kristo. Hata ukiwa wapi, umeenda kazi mbali, vaa Kristo. Bwana asifiwe. Baki ndani ya Kristo mpaka Kristo akikuja anasema, oh, mtoto wangu ameniheshimu pale duniani. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wakienda wakiwa peke yao unakuta ya kwamba sasa Kristo hainuliwi. Tunafaa kuinua Kristo mpaka kwa biashara. Bwana asifiwe. Hii scripture ningeomba, kuna scripture niliipata wakati akiongea Colossians. Somebody to read Colossians 3:10. Ya putting on Christ. Colossians 3:10 inasemaje?
Nasema
Ehe.
kivaa mtu mpya unaofanywa upya kupata ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyemuumba.
Ehe. Mhm. Mhm. Yeah. Mkivaa mtu mpya. Bwana asifiwe. Mkivaa, kizungu inasema and have put on the new man who is renewed in our knowledge according to the image of him who created him. We put on the new man. Bwana asifiwe. Vaa Kristo. Hata asubuhi kabla, wakati unavaa nguo unasema, Baba, ninapovaa nguo ninavaa Kristo pia. Nikienda kwa biashara nimeenda na Kristo. Nikienda kwa shughuli zangu nimeenda na Kristo. Praise the Lord. Wakati wowote unaamka asubuhi, make sure you put on Christ. Pengine alitoka usiku. Praise the Lord. So unatembea na Kristo popote unaenda, uende wapi, wabaki ndani ya Kristo. Usimwaibishe Kristo. Bwana asifiwe. Hata uende mahali hakuna mtu anakujua. Bwana asifiwe. Baki ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Baki ndani ya Kristo. Na ngoja nikwambie, ukibaki ndani yake, naye atakuinua na atakutendea mema. Bwana asifiwe. Put on Christ. Tell your neighbor, put on Christ. Bwana asifiwe. Mwambie neighbor, put on Christ. Kuna jirani mwingine mahali sitasema, walikosana na jirani, akamwambia nitatoa Kristo tupigane, alafu tena nimvae. Na jirani mwingine alikuwa pia anasikia, akamwambia ukimtoa mimi nitamchukua nimvae. Hakuna kutoa. Vile ambavyo ulipatia Yesu maisha yako, utabaki hivyo mpaka Kristo arudi. Bwana asifiwe. Itabaki ndani ya Yesu mpaka Kristo arudi. Na lingine alisema knowing the time. Knowing the time. Biblia inasema the days are evil. Is it Ephesians chapter 5? Inasema Ukomboe wakati, nyakati hizi za uovu. Somebody to check Ephesians chapter 5, is it verse 15, verse 15, 16 ama 17? Inasema redeeming the time because the days are evil. Kuna mtu ameipata?
Nasema
Eh?
nianze na 15.
Eh.
Basi angalieni sana jinsi mnavyonena, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu.
Eh. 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 Yes. Mkiukomboa wakati. Wachia tu hapo. Mkiukomboa wakati, tunafaa kukomboa wakati. Usipoteze wakati na kusengenya watu, usipoteze wakati. Hata kuna watu wanaingia kwa mambo mengi ya pornography, hata paka anakosa hata kuomba. Praise the Lord. So tusipoteze wakati kwa mambo ambayo hayafai. Ukiona Sister Rose mtu amekuja kwako kukutembelea na ameanza masengenyo, mwambie kulikuwa na mahali naenda. Sasa hata umwambie nilikuwa na mahali naenda, acha, alafu unakuja kanisani unaomba, umemalizana naye. Lakini anakupatia mambo ambayo atakudefile, afadhali utengane naye. Praise the Lord. Wengine wamepoteza wakati kwa mambo machafu. Bwana asifiwe. So redeeming the time, tukomboe wakati. Bwana asifiwe. Biblia inasema, is it Second Chronicle 12:32? First Chronicle 12:32 inasema the sons of Issachar walijua what to do. Bwana asifiwe. Somebody to check. The sons of Issachar, they knew what to do. Bwana asifiwe. And that's why kuna watu walikuwa wanaenda kuwaomba, kuwaambia sisi tunaweza, hata anaweza kuambia mnafaa kufanya hivi. Praise the Lord. Sasa kuna hebu mtu asoma inasema
Nasema wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, wakajua yawapasayo Waisraeli wayatende.
wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, Yani wanajua wana wa Isakari walikuwa wanajua ile kitu ambacho Waisraeli walikuwa wanafaa kufanya. So wapendwa, hata sisi tunafaa watu wakuje kwako wakuulize swali fulani uwasaidie. Maana anaweza tumia hiyo muda aseme wacha niende kwa Sister Beatrice anisaidie, maana yeye anatoka kwa serious church. Praise the Lord. Tusipoteze wakati kwa mambo mbaya. Kama kuna mahali nilipoteza wakati, nitaambia Mungu nisamehe kwa ile wakati nilipoteza. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nilipoteza wakati kwa mambo ya dunia, naambia Mungu nisamehe, nilipoteza wakati kwa mambo ya dunia, naomba msamaha. Haleluya. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msamaha kwa wakati niliyopoteza kwa mambo mabaya. Katika jina la Yesu naomba msamaha, naomba rehema zako. Haleluya. Wapendwa, tusipoteze. Ukisikia kuna maombi on Tuesday, kuja. Tuesday tumefungua hapa, watu wakuje kwa maombi, lakini utakuta ya kwamba tuko wawili watatu. Praise the Lord. Wewe unapoteza hiyo wakati mahali gani? Ngoja nikwambie, ukipoteza wakati kwa maombi, hiyo wakati haujapoteza. Ukipoteza wakati kwa kusoma neno haujapoteza. Lakini ukipoteza wakati kwa kuenda kwa vitu ambavyo ni chafu chafu, hiyo wakati imepotea vibaya. Praise the Lord. So Mungu atusaidie, ile wakati umepewa itumie vizuri. Bwana asifiwe. Ile wakati umepewa, my brothers, my sisters.